Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So karibuni katika somo la msingi. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ameweza kutuwezesha kufika mahali hapa. Ameweza kutuongoza sisi sote kutoka Jumapili iliyopita hadi tumefika mahali hapa. Hakika ni mkono wa Bwana ndio maana tuko mahali hapa. Kufika mahali hapa si kuwa sisi ni wema mbele za Mungu. Ni wengi wametamani kuona siku ya leo lakini hawakuweza kuiona. Si kuwa sisi ni wema sana. Ameweza kutuongoza kutoka kuanzia wiki hii ya Jumatatu hadi tumeweza kuona mwezi mwingine ambao ni Jumapili ya kwanza katika mwezi huu. Tunafaa tumregeshee huyu Mungu sifa na utukufu. Umepitia mengi, wengi wamepitia, lakini wewe umefika mahali hapa, umeingia katika nyumba ya Mungu. Unafaa umuinue huyu Yesu. Yeye ndo amekufanya kuwa mahali hapa. Maana kumbuka, ni wengi sasa wametuacha, ni wengi ambao wamepata maajali, ni wengi sasa wanatumia mipira kupumua, lakini kwa neema ya Mungu umeweza kufika mahali hapa. Unafaa mrejeshee Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, unapomtolea Mungu hizi sifa lazima utoe ukiwa na nguvu. Maana kuna wenzako sasa hawezi hata kuongea. Kuna wenzako wamefungwa kauli, lakini wewe uko hapa. Kwa hivyo unapomtolea amen, si amen ya polepole, ni amen yenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Yeah.
Amen.
So leo ninataka tuende tukajifunze neno fulani. Biblia inatuambia kwamba tujitoe sisi wenyewe kama sadaka iliyo hai. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo tunafaa tukifanye. So leo nataka kuwafunza kuhusu matoleo. Unajua watu wengi sana wanaona kutoa sadaka mbele za Mungu ni kunufaisha mtu ama kunufaisha jamii fulani, lakini hamjui ya kwamba unapotoa unachekea hazina pale juu mbinguni. Unapomtolea huyu Mungu kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako, jua kwamba wewe mwenyewe pia utafanya nini? Utabarikiwa. Bwana mwa sadaka unapoitoa inanena jambo katika maisha yako. Watu wengi sana utaona wanatembea huku na huku. Mtu akifika mahali anatoa tu kidogo, akifika mahali hii anatoa, akiamua kitu fulani anatoa, lakini utapata huyu mtu anabarikiwa kila mara, kila mara anapata baraka za Mungu. Kama ni magonjwa katika familia yake hakuna, kumbe ni ile siri alijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaambiwa ukitaka kujua siri kuwa mtu afanye nini kwa kutoa. Hata unaambiwa pia mara zingine ukitaka kupata msichana mpe shilingi 2, atafanya nini? Atakukubali. Lakini kama wewe ni jiwe utakubaliwa kweli?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So lazima ukuwe mtu mtoaji, lazima ukuwe mtu ambaye unayetoa, lazima iwe ni kielelezo katika maisha yako. Unapotoa ndipo utafanya nini? Utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So leo nataka kuanza kufunza kuhusu nini? Utoaji. Hiyo ndo kichwa cha somo letu. So sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Je, sadaka ni nini? Je, sadaka ni nini? Kanisa, sadaka ni nini? Ama wewe tu unabeba na hujui unabeba nini? Lazima ujue. Je, unachokibeba unasema nimebeba sadaka yangu. Je, sadaka ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ni nini? Labda mtu anijibu. Sadaka ni nini? Ndugu Daniel, sadaka ni nini?
Sadaka ni ile kitu ambayo ni ndani ya nyumba ya Mungu, ni ile fungu ambalo nimelibeba kwa sababu ya kumtolea Mungu, ile sinaiita sadaka.
Kitu ulichokibeba ili ukamtolee Mungu.
Ndugu yangu pale, sadaka ni nini?
Sadaka ni ile kiwango chenye umekibeba kwa ajili ya Mungu ili akaweze. Sadaka ni kiwango chenye umekibeba kanisani kwa ajili ya Mungu ili akaweze kubariki maendeleo ya kazi yako, maendeleo ya maisha yako.
So tuseme sadaka ni sehemu ya matoleo yako, ama sadaka ni sehemu ya kitu unachokipata.
Ni sehemu ya kitu unachokipata kwa ajili ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So sadaka ni nini? Biblia inatuambia kwamba sadaka ni sehemu ya utoaji unayoacha pengo katika mali yako ama mali zako. Sadaka ni kitu chochote unachokitoa ili kuacha pengo katika mali yako au kitu chako chochote. Hiyo ndio sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nilivyosema, sadaka ni kati ya mali, yaani ya mali ulizo nazo wewe. Useme kwa mfano, mimi niko na shilingi ngapi? Shilingi 100. Hii shilingi 100 acha nitoe shilingi 20. So ni sehemu ya nini? Ya kile kitu ulichokuwa nacho unakipunguza kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio maana ya nini? Ya sadaka. Lakini je, kibibilia inatuambia nini? Kibibilia, je, sadaka inatuambia nini? Biblia inatuambia kwamba inasema utoaji wa kweli ni kujitoa nafsi yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza ni ujitoe na nini? Nafsi yako kwanza. Unapotoa nafsi yako kwa Mungu kama dhabihu nini? Iliyo takatifu ya kumpendeza nani? Mungu. Hiyo ndio kibiblia. Hiyo ndio kitu cha kwanza lazima tujue. Sadaka ni uitoe nafsi yako kwa Mungu. Na ukisema wajitoa wewe lazima uwe nini? Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, na tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo nini? Takatifu, ili kwamba ikaweze kumpendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Mungu hutaka tutoe nafsi zetu, yaani roho zetu au miili yetu kama sehemu ya sadaka kwa Mungu. Je, utatoa mwili wako vipi? Kutoa mwili wako eti si kwa ulimwengu, au kufanya viungo vyako silaha ya dhulma kwa ulimwengu. So lazima ujitoe wewe mwenyewe binafsi, utoe nafsi yako kwa Mungu. Yaani kila kitu cha mwili wako ukitoe kwa nani? Kwa Mungu.
Nabwaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabwaga hapo chini.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 13 hadi 16 inasemaje? Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 13 hadi 16. Wakorintho wa kwanza kuanzia 13 hadi 16, mwenye amepata tuokoe wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 13 hadi 16.
Wakorintho
13 hadi 16.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 6 13 hadi 16.
6.
Kuanzia 13 hadi 16. Chukua mic.
Wakorintho 6:13 hadi 16. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa silaha, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Basi msitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mwili wetu ni wa nani? Ni wa Kristo, na Kristo naye pia ni wetu. So lazima tutoe huu mwili wetu mwanzo kama dhabihu iliyo hai, ikaweze kubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba miili yetu ni hekalu lake, na kama ni hekalu lake, lazima sisi tujitolee kwake tukaweze kukubalika. Yaani tujitolee katika kila kitu chetu tukaweze kumtumikia huyu Mungu. Hiyo ndio dhabihu ya kwanza ambayo imenenwa katika nini? Katika Biblia. Haleluya.
Amen.
So, je, ni mambo gani ambayo unapaswa kujua kuhusu sadaka yako? Si kwamba kila siku una tu kutoa sadaka. Je, kuna mambo gani ambayo unafaa uyajue? Bwana Yesu asifiwe. Si kila sadaka unayotoa inakubalika mbele za Mungu. Lazima kuwa kuna vigezo ambazo unafaa nini uvijue. Bila kuvijua utakuwa mtu wa kutoa, mtu akitoa, lakini hakuna kitu ambacho kinafanya nini kinatendeka. So lazima ujue, je, hii sadaka unayotoa, je, ninaitoa nikifuatilia vigezo ama ninatoa tu kwa sababu kuliambiwa kuna kutoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba sadaka yako inanena mbele za Bwana. So wewe kama una sadaka yako, jua hii sadaka yako inanena mbele za nani? Mbele za Bwana. Hilo la kitu la kwanza lazima ukijue. Ile sadaka unayobeba, jua huwa inafanya communication na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako inaweza kunena vyema mbele za Mungu. Yaani inaweza kuwa ukumbusho wa yale uliomwomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawapea mfano. Mfano, kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akitoa sadaka, alikuwa akitenda mambo mema, alikuwa akinena ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anafanya nini, yanampendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mtu aende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 kuanzia 1 hadi 4 tu peke yake. Matendo ya Mitume kuanzia 1 hadi 4. Tuipate tu story fupi ya nani? Ya Kornelio. Matendo ya Mitume kuanzia 1 hadi 4. Matendo ya Mitume 10 kuanzia 1 hadi 4.
Nitasoma Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema, palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Kornelio alikuwa ni mtu ambaye anatoa sadaka kwa watu, anatoa matoleo kwa watu, anatoa kila kitu kilicho chake. Basi Mungu akamtokea akamwambia, Kornelio, kila kitu chako ambacho umeomba utafanya nini? Umejibiwa. Maana yake sadaka zako zimekuwa ukumbusho kwa nani? Kwa Mungu. So unapotoa ile sadaka, jua kwamba inanena mbele za Mungu, inanena na inafanya ukumbusho kwa yale yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Dorcas. Dorcas pia naye alikuwa ni mtu ambaye anafanya mambo mazuri kwa nani? Kwa wale wa mitume. So siku moja huyu alikuwa nini? Alikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa yale matendo yake Biblia inatuambia kwamba alifanya nini? Alifufuliwa. Matendo ya Mitume 9 kuanzia 36 hadi 41.
Matendo
Matendo ya Mitume 9 kuanzia 36 hadi 41. Ndio tujue kwamba sadaka hunena.
36.
Kuanzia 36 hadi 41.
Matendo ya Mitume 9, Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 mpaka 40.
Yes.
Nasoma. Na mwanafunzi mmoja aliyekuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Akawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akawafuata nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. 41. Akampa mkono akamwinua, hata akaisha kumwita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Akajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So tunapata mtu alikuwa anaitwa nani? Dorcas.
Dorcas.
Dorcas huyu alikuwa ni mtu mshonaji. Alikuwa akiwashonea wale kina Petro. So wakati aliugua akafa. So watu wakasikia kwamba Petro yuko maeneo. So watu wakampata Petro. Wakamwambia yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Na Petro alipoingia tu akamlilia Bwana, na hakika Dorcas akafanya nini? Akafufuliwa. So ingekuwa si yale matoleo ama ile kujitoa, je, Dorcas angefufuka kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sadaka yako huwa ni ukumbusho. Utalia, utalia, lakini Mungu siku moja atakwambia ama atakutokea atakwambia, machozi yako tumefanya nini? Yamefutika. Shida yako imeisha.
Amen.
Kwa sababu yale matoleo ambayo ulikuwa ukifanya nini?
Ukiyatenda.
Ukiyatoa. Haleluya.
Amen.
Kitu cha pili ambacho nafaa ujue, toa sadaka yako kwa imani. Toa sadaka yako kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Utakapotoa sadaka yako kwa imani itakubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama unatoa sadaka na una imani haba, hakuna jambo ambalo litatendeka. So unaposhikilia sadaka yako, jua kwamba uko na imani kwamba Mungu atenda fanya nini? Atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika utoaji wako, iwe fungu la kumi, iwe sadaka ya nadhiri au changizo lolote, toa kwa imani. Kuwa na matarajio fulani kwa nani? Kwa Mungu. Usitoe sadaka tu yako hivi hivi. Kuwa na tarajio fulani kwamba Mungu atafanya nini?
Atatenda.
Atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mtu mwenye hajui imani nini. Imani ni yaani kufikiria kitu ambacho kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kenye huna lakini una hakika kwamba kitafanya nini?
Amen.
Kitakuwa ama kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nitapea mfano. Mfano wa kwanza ni kama Habili. Habili alikuwa na kakake anaitwa nani? Kaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaini alitolea dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki na Mungu akazishuhudia sadaka nini? Sadaka zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake Habili alijua kwamba hii sadaka anayotoa itakubalika mbele za Mungu na ataweza kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika Mungu akaikubali sadaka yake. Japo Kaini alienda akamuua, maanake ya Kaini haikukubalika, lakini Mungu bado alifanya nini? Aliona huyu mtu alitoa sadaka kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa imani. Amen.
Haleluya.
Amen.
So ijapo Habili amekufa, lakini bado ile sadaka yake ambayo anatoa ndio hata pia sisi tunajifunza kupitia nini? Kupitia yeye. Maana alitoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine ni nani? Henoko. Henoko alikuwa Ni mtu ambaye amejitoa, anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mtu ambaye anampendeza Mungu, na hakika Mungu alifanya nini? Alihamisha kifo. Je, ingekuwa si hivyo ama ingekuwa si imani, je, kifo kingehamishwa?
Hapana.
Kisingehamishwa. Bwana Yesu.
Amen.
Mfano wa tatu ni Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu ambaye amejitoa kwa Mungu, amejitoa. Maana ambaye alijitoa mwili wako mwanzo, ndio dhabihu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya matendo ambayo yanampendeza Mungu. Wakati kulikuwa na mvua kuu, sauti ya Mungu ikamtokea Nuhu akamwambia kwamba enda ukajenge nini? Safina. Kupitia imani yake akajitolea kufanya ile kazi Mungu amefanya nini? Amemwambia. Biblia inatuambia kwamba Nuhu aliokolewa pamoja na nini? Na familia yake. Wale wote ambao hawakuwa na imani walifanya nini? Waliangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu alipoitwa na Mungu akaambiwa toka katika hiyo nchi ulioko ukaende nchi ambayo nimekuahidi. Kupitia imani na kupitia kwamba yeye mwenyewe alijitolea kufanyia kazi Mungu, akafanya nini? Akaenda kule. Hapo kwetu kwa Abrahamu, wakati aliambiwa kwamba amtoe mwanawe awe sadaka, Biblia inatuambia kwamba alitoa Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawa na imani kwamba hakika Mungu, kama Mungu ndiye alimpea huyu na huyu ndo mwanangu wa pekee, basi Mungu anayo ambayo amefanya nini? Ameyapanga. Na wakati alifanya kwa imani yake, Mungu alifanya nini? Alitoa nini? Mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima unapotoa sadaka yako, lazima ukuwe na imani kwamba Mungu anaenda kutenda jambo. Unapotoa hii sehemu yako ya mapato yako, jua kwamba Mungu anafanya nini? Anaenda kujaza zaidi na zaidi. Lakini kama unatoa tu na huna imani, acha tu nitoe, manake nisipotoa mtu fulani atasema mbona huyu hatoi kila siku, basi utakuwa ufanye. Hujitolei, bali unamtolea nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine ambao unafaa ujue kuhusu sadaka, usikuwe na manunguniko au kujisifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukuwe mtu ambaye unatoa kwa moyo wako, lakini sio ambaye acha niende pale katoe 2,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka yako itafanya nini? Haitakubalika. Kama unakumbuka Biblia, wakati yule nyanya aliyetoa sadaka ya peni moja tu peke yake, na mwingine akatoa pesa nyingi, baadaye akaenda kwa madhabahu akaomba, angalia, mimi nimetoa hiki na hiki na hiki, mimi nakutolea pesa nyingi, lakini kati ya yule mwanamke na huyu tajiri ni sadaka gani ambayo ilikubalika mbele za Mungu? Tena yule nini? Bwana Yesu asifiwe.
Wilo.
So hata kama unatoa, toa kutoka kwa moyo, lakini usitoe useme kwamba mimi natoa, mimi natoa, mimi natoa, mimi ni ABCD, ama unajisifu katika sadaka yako, haiendi mahali popote. Utakuwa tu unatoa, lakini hakuna jambo litafanya nini, litatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So toa kwa moyo mkunjufu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9:6 hadi 7. Wakorintho wa pili 9:6 hadi 7. Second Corinthians
Second Corinthians
9 verse 6 to 7. Wakorintho wa pili 9:6 hadi 7.
Wakorintho wa pili 9.
Kuanzia 6 hadi 7.
Wakorintho wa pili
9 9
kuanzia 6
6 hadi 7.
nitasoma. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 unasema, lakini nasema neno hili, apendaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu anatenda kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Lazima
Bwana Yesu, ukitoa kwa ukarimu utavuna kwa nini?
kwa ukarimu.
Kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. So unapotoa usitoe kwa manunguniko.
Amen.
Basi naenda pale bila kutoa kila siku mimi sionekane, acha leo tu nikatoe ili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa na moyo mmoja na sadaka yako itafanya nini? Itakubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikisisitizia hapo, ukisoma kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 6 kuanzia 6 hadi 9.
Wagalatia
Wagalatia 6 kuanzia 6 hadi 9.
kuanzia 6
Hadi 9. Galatia.
nitasoma. Wagalatia 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka 9.
Mwanafunzi na mshirikishi mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Hapo hapo apandaye
kwa mwili wake atavuna uharibifu,
atavuna uharibifu.
Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Yes.
9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, lakini ukipanda kutoka ndani ya moyo wako basi utapata uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu. Kitu ya nne kuhusu sadaka, usiwe na neno na mtu. Usiwe na neno na nini? Na mtu. Wewe unaenda kutoa sadaka lakini umekosana na mtu, ama umekwazana na mtu, ama umetenda jambo ambalo limemkwaza mwenzio, hata sadaka yako ukaitoa ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio lazima upatane na yule mliyekosana naye, maana kuna uhusiano kati ya sadaka na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa tukitoa sadaka tutoe katika nini? Moyo wetu. Kwa hivyo mimi na sadaka na moyo wetu kuna nini? Kuna connection. So kama huu moyo wako umekwaza mtu ama umekwazana na mtu, je, hii sadaka yako itakuwa vizuri kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima ukapatane na yule ambaye mmefanya nini? Mmekosana, ili kwamba utakapotoa matoleo kwa Mungu yataweza kufanya nini? Kukubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Mathayo 5:23 hadi 25. Mathayo 5:23 hadi 25.
Mathayo 5:23 hadi 25.
Yes.
Nitasoma. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kwamba ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. 25. Patana na mshtaki wako upesi, wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaambiwa kwamba tuiache sadaka yako madhabahuni, rudi kwa yule ambaye mliokosana, mkafanye nini? Mkapatane mwanzo. Mkipatana ndio sasa rudi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe utakapotoa na hujapatana naye, basi utafanya nini? Utakuwa hakuna jambo ambalo umefanya nini? Umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So uende ukapatane na nani? Na yule mtu ambaye mmekosana.
Amen.
Mkipatana naye basi itakuwa nini? Itakuwa bora zaidi, na sadaka yako itakubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ya tano ambayo tunafaa tujue juu ya nini? Juu ya sadaka. Kila aina ya sadaka kuna baraka zake. Kila aina ya sadaka kuna nini? Kuna baraka zake, na kuna ahadi za Mungu za nini? Za baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina tofauti ya sadaka, si ndio? Kuna fungu la kumi, kuna nadhiri, na kuna ile ya matoleo, ile zao la kwanza inaitwa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo kila kitu iko na nini? Iko na nini? Baraka zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nianze na fungu la kumi. Fungu la kumi au zaka. Fungu la kumi ni yale matoleo, 10% of what you earn. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kitu ambacho unapata unatoa nini? 10%, yaani 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapo ukitoa fedha, Biblia inatuambia kwamba usitarajie kupewa pesa, bali utapewa vyanzo vipya vya vipatio ya kipato chako. Sijui kama mtu amenielewa. Yaani wewe ukitoa fungu la kumi, si ndio? Usitarajie pesa, lakini utapewa kitu cha kuanza upya kitu kingine. Mmenielewa? Mmenielewa ama bado hamjanielewa? Yes or no?
Tumekuelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme kwa mfano uko na biashara. Haleluya.
Amen.
So kuna biashara yako wewe.
Amen.
Alafu umetoa 10% ya yale ile kazi yako. Mungu atakufungulia more territories, more businesses. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utakuwa na other networks. Hiyo ndio maana ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaki 3:8 hadi 11 ndio itatuambia. Malaki 3 kuanzia 8 hadi 11. Malaki 3 kuanzia 8 hadi 11.
Malaki 3
Kuanzia 8 hadi 11. Malaki 3 kuanzia 8 hadi 11.
Malaki 3
Malaki kitabu cha mwisho kabisa
kuanzia 8
hadi 11.
Je, mwanadamu utamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaibia mimi. Lakini nyinyi mnasema tumekuibia. Kwa maana gani mmeniibia zaka na dhabihu? Nyie mlaniwe kwa laana, maana mnaniibia mimi nami naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana na wa majeshi. Mjue kwamba sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutishwa matunda yake kabla ya wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unapotoa zaka kamili, Mungu atafungua njia zingine. Wale ambao wanakulani eti kwamba hii biashara itaendelea, Mungu atazidi kufungua biashara zingine zaidi. Mungu ataweza kufungua territory zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utazidi tu kupanuka, kupanuka, kupanuka kwa sababu ya nini? Ya zaka. Lakini yule ambaye anamwibia Mungu, basi atafanya nini? Atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama unafanya kazi na utoe matoleo ya fungu la kumi katika kazi yako, basi ujue pia wewe utafanya nini? Umelaaniwa. Haleluya. Umefanya nini? Umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna sadaka nyingine, sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko ni ile ambayo unatoa sadaka ya uzao wa kwanza. Mfano, wewe uko na kuku zako, si ndio? Wale kuku wako si watazaa ile ya kwanza yote unapeleka nani? Mungu. Hiyo ndio sadaka nini? Ya malimbuko. Alafu kuanzia hapo sasa Mungu ndiye atazidi sasa kukua, kufungua, kufungua, yaani kile ulicho nacho ndio kinazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuseme kwa mfano umelima shamba, umepata mahindi, usiale mwanzo, unatoa mwanzo sehemu, unapeleka wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo shamba itazidi kufanya nini? Kutoa mazao kila mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu atazidi kubariki katika kile kitu ulicho nini, ulicho nacho tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo sadaka ya nini? Ya malimbuko. And then kuna nadhiri. Nadhiri lazima tufanye nini? Tuitimize. Unapoweka nadhiri, Mungu anapokutendea lazima ufanye nini?
Utimize.
Uitimize hiyo nadhiri. So nadhiri ni sadaka ambayo unaitoa kwa Mungu hata Mungu amekutendea jambo baada ya kumwomba. Tuseme kwa mfano wewe huna kazi, umwambie Mungu, utakaponipea kazi Mimi nitafanya A B C D. Bwana.